Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Chapa makofi ya kueleweka. Sijasikia. Ongeza makofi na vigelegele.
Bwana asifiwe. Na kusalimia katika jina takatifu la Yesu. Hebu mgeukie jirani yako, mkazie macho kama unamdai, alafu mwambie I love you.
I love you. I love you.
Amen. Asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao nafikiri Pastor Vema mtu mmoja kama kupata nafasi ya kusalimia mtumishi wa Mungu kwenye kona pale, au nilikuwa rohoni sana? Basi karibu tu mchungaji.
Bwana asifiwe. Hale mabano mizigo, mabano mizigo, mabano. Amen. Mungu awabariki.
Tengenezee maiki ikae vizuri hapo.
Tutasoma kitabu cha Joshua sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 16. Then tutafanya majumulisho. Kitabu cha Joshua 7 mstari 1, sura ya 7 mstari wa kwanza, na baadaye tutarukia mstari wa 13 pia.
Yoshua sura ya 3 mstari,
Sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 16.
nitasoma kwa neema ya Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema, itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, itakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera wa kabila ya Yuda, alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Ndio. Ndio.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Ya Bwana. Amen. Mstari wa 13, Pastor.
Mstari wa 13, neno la Mungu linasema, haya, inuka uwatakase watu, ukaseme, jitakaseni mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huwezi kusimama mbele ya wakfu, huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Zako. Ndio. Ndio.
Niendelee.
Asante. Bwana asifiwe. Rafiki, miaka mingi imepita. Ni sawa sio sawa? Barikiwe sana rafiki yangu. Hiyo akili ni ya kimungu. Maana Biblia ina mambo mengi inaeleza. Kama mtu unaweza ukafanya naye kazi mbalimbali, halafu anaposimama ukaja kumsikiliza, hii ni akili ya kimungu kwamba huyo mtu atakuwa amepakwa mafuta. Ni sawa sio sawa? Roho Mtakatifu, share pamoja na mimi katika utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Na leo ni siku ya pili. Na leo ni siku ya
Kubusa zinazidiwa moto zingekufa.
Bwana asifiwe tena. Siku ya jana ujumbe ulihusisha wangapi? Jana walikuwepo? Inua mkono wako. Wangapi jana hatukuwa nao? Inua mkono tena. Good. Tuko kama nusu kwa nusu. Naomba unisikilize. Ujumbe wa jana ulikuwa hivi, ulipewa kichwa kisemacho namna hii ya kwamba dhambi ni mbaya. Na kwa nini ni mbaya? Tukawa na mambo mengi machache ya kueleza, lakini siku ya leo tena Bwana kanipa neema kueleza kwa habari ya ubaya wa dhambi, wachungaji, kwa habari ya ubaya wa dhambi, Mr. Tito. Haleluya! Siku ya jana nilieleza na leo nataka niendelee kueleza habari ya ubaya wa dhambi, ya kwamba dhambi ikiingia katikati ya wanandoa waliopatana vyema, waliowahi kuambiwa maneno mazuri. Wanandoa, punga mkono mahali ulipo kama na ndoa yako. Amen, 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 amen. Hey, hey, hey. Kwamba dhambi ikiingia ndani ya wapendanao, Tito pamoja na mkewe, Pastor Abeli pamoja na mkewe. Kimbia mama, kimbia. We. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi na vigelegele. Dhambi ikiingia, haya mapenzi ya Tito na mkewe hautayaona. Dhambi ikiingia, haya mapenzi ya mchungaji Abeli na mkewe hautayaona. Kwa nini? Dhambi ni mbaya. Hilo maana leo naendelea tena na kisa hiki, dhambi ni mbaya. Dhambi ina tabia mbalimbali, nitazieleza. Dhambi ina tabia ya kugeuza akili. Amen, amen, amen. Geukia jirani yako mwambie leo utihanye ule ulimi kisora.
Leo tihanye.
Wangapi wanahisi upako hapa? Bwana asifiwe. Maandiko ambayo tumesoma vifungu viwili tofauti. Cha kwanza kinaonyesha uweza usiokuwa wa kawaida wa wachungaji. Maandiko yanasema hivi: Israeli akiwa anashindana na watu wa Ai, Bwana asifiwe. Lakini Israeli wakitakiwa kwenda ng'ambo ya mto wa Jordan, ambao wanatheolojia wanasema wakati wa masika ule mto ulikuwa unajaa kipimo cha kilomita 1. Bwana asifiwe. Lakini angalia uweza uliomo katika jina hili. Maandiko yanasema hivi, Mungu akaagiza akasema, bebeni sanduku la agano na mvuke ng'ambo. Wanasema tutavukaje? Mbona kuna mto mkubwa na hii ni masika. Mgeukie jirani yako mwambie, mfuatilie mhubiri, mwambie mkazie macho kama mnamdai.
Mwambie ndicho kikusanyikano, ndicho kimekuleta. Piga Yesu makofi sasa. Kuna mto mkubwa, halafu wanaambiwa beba sanduku la agano, nyosha njia. Sasa wanaona mto ni mkubwa kilomita 1, wanaona mto unakwenda mwendo kasi, maana ni masika. Wakasemezana, tutavukaje? Maandiko tunayosoma, Biblia inasema hivi, Mungu akawaambia, itakuwa mtakapokanyaga nyayo zenu kwenye mto, aliyesema ni Jehova. Bwana sifiwe. Mto ule wa Jordani utaganda. Wakaja na sanduku la agano wamebeba, makuhani wako mbele. Walipofika wakaangaliana, nini kinaendelea hapa? Wakakumbushana, Bwana wa majeshi asema hivi, tukiweka miguu yetu kwenye mto wa Jordani, Mungu amesema utaganda. Wakaingiza miguu, mguu wa kwanza, mguu wa pili. Biblia inasema hivi, ule mto ukaganda. Nami nasema ndani ya wiki hii yale magonjwa yako yataganda. Nami nasema kwa wiki hii wale wachawi wako wataganda. Ayayayaya, sijaona Wapentekoste hapa. Nasema yale magonjwa, ile mikosi ndani ya wiki hii itaganda. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Inasema mkono wa kulia mto, vilindi vya maji vikaonekana vimepanda juu. Mkono wa kushoto vilindi vya maji vimeganda. Inasema wale makuhani walipokagua ule mto wako nchi kavu. Tumpigie Yesu makofi mengi. Sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inaanza kwa lugha ngumu, anasema Israeli basi wakatenda dhambi. Naam, kwa sababu mmoja wa Waisraeli aitwaye Akani alichukua vitu ambavyo vimewekwa wakfu akavificha, na alipoficha mara Mungu akaondoka katika kusanyiko hilo. Biblia inasema hivi, wakaenda kukabiliana na watu wa Ai. Amen, amen, wachungaji. Ukisoma yale maandiko, wakawa wanajadili, tupeleke idadi ya watu wangapi? Tupeleke nyumba ya watu? Wanasema hapana, sisi ni taifa teule, na mnakumbuka kama tumekanyaga maji ya mto Yordani umeganda, itakuwa watu hawa. Kama Mungu wa milele ameweza kusababisha mto ugande, je, hawa watu akawashindwa? Wangapi wananielewa? Piga Yesu makofi mengi. Maandiko yanasema hivi, wakasemezana, tupeleke watu wachache, peleka 2,000 na wakizidi wawe 3,000, maana Mungu tuliye naye ni komesha mikwache. Usisumbue watu, maana kama mto unamwogopa Baba, hawa watu ni kuchamo. Amen. Basi Biblia inasema hivi, walipoingia kukabiliana na watu wa Ai, maandiko yanasema hivi, ghafla Mwizi. Biblia inasema Joshua alipoangalia akaona kile kichapo, akaanguka chini, akajimwagia mavumbi, akaanza kulia, akaanza kuomboleza. Halafu anasema, Mungu umetutenda nini? Hebu mpige makofi Yesu. Piga Yesu makofi tena. Haleluya. Waliosimama wako wapi? Piga makofi. Hebu piga namna hii. Mwambie jirani yako sikia upako. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nieleze ubaya wa dhambi. Dhambi ni mkosi. Dhambi ni laana. Ndani ya dhambi kuna mauti. Ndani ya dhambi kuna laana. Ndani ya dhambi kuna ujane, kuna uyatima. Biblia inasema Joshua akiwa ameanguka chini, halafu anamwambia Mungu, Bwana umetutendaje? Si bora ungetuacha ng'ambo ya bahari? Mbona umetuvusha kwa mkwara mkubwa, halafu umetutelekeza? Ni nini Baba umefanya? Yuko chini pasi asubuhi. Naeleza ubaya wa dhambi. Bwana tusaidie. Nyundo, naeleza ubaya wa dhambi. Amelala chini, amejimwagia mavumbi. Kisha Biblia inasema akasikia sauti ikimwambia, Joshua mwanangu, mbona umelala kifudifudi? Mbona umejimwagia mavumbi? Joshua akajibu, Bwana, siku ya leo nimechanganyikiwa. Nilitegemea baada ya kuona mito imeganda na tukashauriana, hakuna sababu ya kupeleka watu wengi, nasi tukijua Bwana haokoi kwa wingi wa watu. Piga Yesu makofi. Lakini yako mwambie tunaye Mungu, tunaye Mungu, tunaye Mungu. Mwambie tena tunaye Mungu, tunaye Mungu, tunaye Mungu. Kazie kwa nguvu sana, mwambie una Mungu kweli? No, neko sio. Mbona unafanana hivyo? Ashukuriwe Baba wa milele. Hii ni wiki ya pekee. Dhambi zitawaachilia wanadamu. Nami nimeletwa kwa ajili yako. Nami nimo kwa ajili yako. Dhambi itakuacha. Dhambi itakuacha. Wangapi wanasema dhambi wanaikataa wiki hii? Wangapi wanasema dhambi ni mkosi? Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Hey! Amelala. Sauti ya upole ikamwambia, mbona umelala? Anasema imekuwa ni surprise ya ajabu. Tumevuka Yordani kwa mkwara mzito.
Tembeni makono.
Inakuwaje tunapigwa na watu hawa ambao hawajatahiriwa mioyo yao?
Wanataka uboi.
Mungu, ukisoma maandiko ya Isaya 59 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: tazama mkono wa Bwana haujapungua wala sikio lake halijapungua, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu. Wanawake walioolewa punga mkono. Ngoja nikwambie, kama siku hiyo umechopoa ukakarangiza, amen, unatenga mezani, njemba imevimba, inasema chakula hiki, upapa huu Mzima, ni mzuri, lazima masikio yako yapanue kama antena. Ni sawa au sio sawa? Halafu baadaye unasikia nyuma ya zile sifa kwamba lakini mtu ambaye ghorofa liko sawa, ukisikia lakini
Shaharibu.
sawa, mama Tito, ukisikia ubaba huu umepigwa, lakini tension, chukua tension linalokuja huko ndani, aidha chumvi imeongezeka kwa nyingi, aidha pilipili meza ni bokoboko wanaita. Wangapi mnaelewa sasa? Anasema tazama, mkono wa Bwana hauna upungufu, wala sikio lake halina upungufu, lakini maovu yenu yanawatenga mbali na uso wa Bwana. Yoshua akasikia, akasema, kwa hiyo Bwana kuna nini? Akasema, nisikilize mwanangu, katikati ya Israeli kuna watu wameharibu agano. Kwa nini wameharibu agano? Wamechukua vitu kati ya vitu ambavyo vimeweka watu, na sasa wamechanganya, na kuanzia hapo mumelaaniwa taifa lote, kundi lote mumelaaniwa, na siwezi kufanya kazi pamoja na bilazuazu, siwezi kufanya kazi na watu ambao wamejichanganya. Nasema tena, dhambi ni mbaya. Narudia kusema tena, dhambi ni mbaya. Nasema tena, dhambi ni mbaya. Nasema tena, dhambi ni mbaya. Tangazo, tangazo, dhambi ni mbaya. Dhambi ilipoingia katika kwaya maarufu, umaarufu wa hizo kwaya, Ezekiel, hizo kwaya heshima zilipoteza. Dhambi ilipoingia kwenye bendi ambazo zilikuwa na majina, ile heshima ya zile bendi nayo ilitoweka. Kuna mtu hajanielewa? Piga Yesu makofi. Hey! Haleluya! Haleluya majirani. Dhambi ilipoingia kwa paroko mojawapo alifukuzwa mchana kweupe. Dhambi ilipoingia kwa mchungaji aliyekuwa na heshima, ile dhambi ilipoingia kwa mchungaji aliyekuwa na uwezo wa kutoa pepo, heshima na utukufu viliondoka. Dhambi nilifika pale Tabora, nikakuta mchungaji wa kanisa la kiroho kabisa amezini, na sasa amewekwa kizuizini, amegonda. Yule mchungaji yuko kwenye kona namna hii, amekaa kama kibaka. Mgeukie jirani yako, mkazie macho, mwambie dhambi ni mbaya, ni mbaya. Mwambie asije wewe, wewe ndio unangosema wewe, dhambi ni mbaya. Dhambi ikimwingia mdada, hata kama alikuwa na sura nzuri, hata kama alikuwa anatembea vizuri, anatembea kabisa miguu, dhambi ikiingia utaona anatembea kama anaenda. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Kuna habari, kuna watu wana sura nzuri, lakini kwa sababu ya dhambi wakipita mbele ya watu ambao magorofa yao yako sawa, wanasema pita tena ni nzuri no.
Amen.
Tunaelewana vizuri? Niendelee au niache? Ni kweli au nitie moyo?
Endelea baba mpaka saa 1.
Piga kelele! Shangwe!
Ni bora nifungwe miaka 30, ni bora, ni bora, ni bora nipoteze heshima kwenye nyumba ya Potifa, ila nibaki na Bwana, maana gerezani nitakuwa pamoja naye. Haleluya, haleluya. Hii ndio maana maandiko yanasema Yusufu akapata kibali hata akiwa gerezani. Ndio maana nikamwambia jana kile kidada, si unakijua?
Ndio.
Kile kidada nimeshuhudia jana. Kilichonizuia nini? Nisimpoteze Mungu.
Amen.
Yusufu anasema nifanyeje jambo kubwa namna hii nimpoteze Jehova? Sasa sikia, maandiko yanasema Mungu akamwambia inuka mahali umekaa, inuka nikwambie kitu. Joshua akainuka akamwambia kuna mtu ameiba, nenda kawaite, uwakusanye, uwahoji, maana sitafanya kazi pamoja nanyi isipokuwa kama mtakiondoa hicho kilichowekwa wakfu ambacho mmeiba, mkikiondoa, uwezo wa kazi wa Jehova huwa haubadiliki, uko pale pale. Jiachilie dhambi jioni ya leo ili uone uwezo wa Bwana. Yeye ana uwezo wa kuokoa.
Amen.
Bwana asifiwe. Ana uwezo wa kuokoa.
Amen.
Niseme ushuhuda kidogo.
Ndio.
Makutano punga mkono namna hii. Mwaka juzi alipita mtu mmoja hapa akitokea Shinyanga, ana kesi, amefiwa na kaka yake, amefiwa na mdogo wake, kilichoua homa ya ini. Yule msukuma wa watu akapita hapo. Kwa nini amepita hapo? Ndugu zake ni washirika kwenye kanisa letu la kambi ya jeshi. Akasema, shemeji, nimepita na waaga, naelekea kwa Mwamposa. Akiita ni mgeukie jirani yako, una mafuta hapo au hauna? Au haulima lima? Piga Yesu makofi, tuendelee. Tunayo injili ya kweli Ezekieli ambayo haitegemei mafuta, ambayo haitegemei vitambaa, ambayo haitegemei hey. Haya, akasema nimekuja kuwaza, naenda kwa Mwamposa. Yule shemeji mtu akamwambia, sisi mchungaji wetu na Mungu aliyoko ndani yake ni komesha ni peche. Kabla hujaenda kwa Mwamposa, twende ukaonane na baba yetu, maana Mungu anayemhubiri ana uwezo wa kuokoa. Na kwa nini anasema vile? Yule mama nyuma yake tulikuwa na ibada moja, nikiwa nimejaa roho, nimeweza kuhubiri, nikamwambia piteni mbele tuombe. Wakiwa wamefika pale mbele ya madhabahu, nikasikia ndani kitoto kinacheza na ndio jirani yako ni kitoto kinacheza au kimekata moto? Amesemaje? Amesemaje? Hebu ugeukie ukazie macho mwambie kitoto kinacheza cha moto au kimekata moto? Piga Yesu makofi tuendelee. Kwa nikiwa nimejaa roho, nikasikia mtu wa ndani anacheza, akaniambia tangaza, watu hawa mmoja wao anaishi na mtoto nyumbani, anafikiri mtoto lakini sio mtoto, amekaa na kitu kingine tu. Sasa watumishi wa Mungu, ukisikia mtu wa ndani, kuna wakati unaogopa. Kwa nini sio ni mawazo kweli haya? Nisije nikadhalilika. Lakini ikiwa ni neno kutoka kwa Bwana linakukomandi useme, upende usipende.
Amen.
Nikasema sikia, maombi tunayoyaomba sasa hivi, yule mtu ambaye nyumbani kwake Anaishi na mtoto lakini sio mtoto, ni sachi.
Amen.
Matokeo tunayaona hapa. Tukaingia kwenye maombi. Achana yale maombi ambayo unaomba baba baba baba. Yaani unakemea mambo unakemea na Yesu. Yesu shindwa, Yesu shindwa. Hivi unanielewa hivi? Niliwahi kuomba na mtu mmoja. Tukiwa tunaomba, nikasikia yale maombi. Si usingizi nimeshamshika. Nilikwambia tulikuwa tunaomba. Nikwambie. Alisema mambo kama makuu mawili. Nikasikia, Mungu wa Baba Kezia, Mungu wa Baba Kezia, Mungu wa Baba Kezia, Mungu. Eti kanafyeka, Mungu wa Baba Kezia, Mungu wa Baba Kezia. Hivi wangapi unanielewa hapa? Wewe mama Mary, unanielewa? Haleluya! Mimi nikafungua macho ya watumishi. Huyu anayeleta Mungu wa Baba Kezia, wakati tuna Mungu Jehova Elohim El Shaddai, Mwamba wa kale, ambaye kazi zake ni kamilifu. Na analetaje Mungu wa baba yake na Kezia tena? Baadaye ikasonga mbele. Yeye akahisi yuko rohoni. Nikasikia tena hama. Mihogo shilingi ngapi? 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 Hebu mgeukie jirani yako mkazie macho. Mgeukie jirani yako mkazie macho. Mwambie bila shaka na wewe ni wale wale. Yaani watu tumezama. Watu tunatema cheche. Ghafla nasikia kilazilazi moja. Mungu wa baba yake Kezia. Mungu wa baba Kezia. Toka hapa. Bado nakitafakari kimehamia mihogo shilingi ngapi? Mihogo shilingi ngapi? Mihogo shilingi ngapi? Haleluya! Hayo maombi mwamba huwezi kutoa maji. Sikia. Tukiwa kwenye maombi yale mazito. Yale maombi mazito. Watumishi wa Mungu, maombi huwa yana chumba. Nikaingia chumba namba 1. Nikaingia chumba namba 2. Nikaingia namba 3, namba 4, nikazama. Kiwango ambacho hata mtu akikuangalia, hata kuja kukugusa, anahisi kuna fire. Haleluya! Hey! Hey! Kwa nini natikisa mguu namna hiyo? Nalikuwa mgonjwa, madaktari wakasema hautapona. Akiwamo Daktari Hema wa Kigoma anasema kwa moyo wako ulivyo hautapona. Ninaye mwamba. Ayayayayaya. Hey! Daktari mmoja wa kule Biharo kule akaniambia kwa ugonjwa ulionao ghafla utatokezea mbinguni. Geukia jirani yako, ningekuwa wewe ungesemaje? Yaani daktari amekaa ananiangalia, anasema mtu wa Mungu, kuna mambo mawili. Utapigwa shoti, watakuwa wanakuanika, wanakuanua kama kambaranga. Sasa hapo utakuwa umepona. Lakini usipopona unatokezea mbinguni. Mimi nipo leo, kesho na kesho kutwa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Hey! Miongoni mwa vitu vilivyokuwa vinanipa shida kufa mapema ilikuwa ni pamoja na kuangalia huyo mke wangu atabaki kuwa mke wa nani? Yaani nakufa lakini bado nina wivu. Najiuliza kule ahera nitaona kijamaa tayari wamebeba mzigo. Unajifanya hauelewi. Unajifanya hauelewi vipi? Naona mtoto wa watu analia. Anasema, bwana.
Pesa mwake.
Na usiogope, usiombe ukaona mtu unayempenda analia. Ni wale wanaume tu bila sura. Yaani mtu ana homa.
Kinakuja. Wewe nayo mbona kwa unaugua kama mtoto? Yaani homa tu. Lakini kuna watu wameolewa hapa. Yeye akisikia tu kidogo kilala. Yaani unaona jamaa kinakuja. Kinapuliza kwenye shavu. Kama ni jito. Hey, hey. Anamwambia dada tulia. Tulikuja Kasulu hapa. Naona ni watu najipitisha na niona kama hivi. Hebu muulize jirani yako hivi ni nini?
Hivyo ni nini?
Watu waliookoka hatupendi mara mbili. Tukipenda tunapenda, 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 tunapenda mara moja. Sisi hatupendi mara mbili. Hata kama tumekaoa kanaenda magurumbata hivi, sitaki bana bana, nataka majani, tunabeba hivyo hivyo. Maana Bwana, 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 angalia vyo sio sawa na wanadamu. Anaweza kuwa anaenda sasa kibarabara nataka majani, lakini rohoni moyo ni mweupe pe. Tuendelee sio? Mpaka kimeeleke. Sikia, nikaingia chumba kizito, nimejaa roho. Ghafla kuna yule mama kule ndani ameacha mwanaye, yule mwanaye akifikiri mtoto halisi, kumbe ni kichawi. Kile kimama kikawaendea watoto wadogo pale, kikawaambia jamani, mwambieni mama naondoka. Wakaona yule mdada si anakata moto. Wale watoto wakaangalia nini maana yake hii, wakakimbia. Uzuri sio mbali, kuna eneo tunaita bwawani hapo, ukishuka chini kuna barabara, kuna gesi moja inaitwa Kitanda sijui, kushoto pale kuna msukumo huu. Wakakimbia wale watoto mpaka kanisani, mama, mama, dada amekufa. Mtoto amenyoka flat. Mimi mwenzao nimeshaingia chumba cha ndani, wazee wa kanisa wakiniangalia hawawezi hata kunigusa, nimeingia kima cha ndani. Maombi ya kuingia ndani ndio yanayoleta matokeo. Maombi ya kuzama ndio yanaleta matokeo. Wazee wa kanisa wakimbia, akiwemo mzee wa kanisa Yesu, wakakuta kile kitoto kimelala flat, wakapiga maombi, wakapiga maombi, kikaamka, kikasema mama, mko salama hapo? Mama akasema tuko salama. Kwani kuna nini? Akasema tangu tarehe hii walikuja wanawake watatu wamevaa vitambaa vyeusi na manguo mekundu, halafu wakasema hivi, tubebe mzigo, tubebe huyu mtoto. Wewe mwanamke, vaa sura ya kijitoto, ubaki humu ndani, halafu fanye kazi kama nayambache, halafu marufuku kukanyaga kanisa. Fanya kazi kama una akili nzuri. Kitoto kikiamka kina deki, kinakimbilia vyombo, kinasafisha, kinafua, yaani kiko bize masaa yote. Kumbe sio kitoto, ni kichawi, kimevaa sura ya yule mtoto. Wiki hii wapigwe wasipigwe, wachawi wasipookoka hii wiki na watangazia hatari. Haleluya, haleluya. Akasema nini kimetokea tangu hiyo tarehe? Wakaondoka, wakaondoka na mimi. Mama uliyebaki naye hakuwa mtoto. Wanauliza nini kimetokea? Umwaka tunashimara. Piga Yesu makofi. Kutokea hapo, hey! Akasema nini kimetokea? Akasema nimesikia sauti ya muombaji, ya waombaji.
Wanakula vitamtamu, vinyamanyama. Nimeona nimefungwa mimi, nimesikia kitu kimekuja kama radi kikapiga kwenye ule msitu, nikasikia niko hapa. Yesu yupo, Mungu yupo, anaweza hata leo. Amen. Sasa ndio yule mama anamwambia shemeji yake, maana anakumbuka ushuhuda wa mwanaye, akamwambia usiende kwa Mwamposa, tuna Mungu ndani ya mchungaji wetu. Nikaona wamekuja yule Msukuma, nywele zimelala nyekundu, anasema mchungaji, kaka yangu amefariki kwa homa ya ini, lakini mdogo wangu naye amefariki kwa homa ya ini, nami tena imeshanipata, ila shemeji ameniambia unaye Mungu. Nikaomba, nikaomba, kumbe watumishi wa Mungu, yale maombi yanadunda, hayaingii ndani. Unajua sisi ni watu, mpaka ufunuliwe ujue mtu yuko anapokea ama hapokei. Ni sawa sio sawa? Akaondoka yule Msukuma. Baadaye Mungu Roho Mtakatifu, maana miongoni mwa kazi za Roho Mtakatifu ni mweneza habari njema. Miongoni mwa kazi zinazofanywa na Roho Mtakatifu ni mweneza habari njema duniani. Akamsemesha, umekosea na huwezi kupona, nenda Yerusalemu umwambie kweli mchungaji, kama umeomba sikuwa napokea, maana sijaamini. Nikamwona huyo hapo anasema, mchungaji, wakati unaniombea sikuwa naamini, sikuwa nimepokea, maana sijaamini. Mimi tangu nazaliwa ni Mroma kwa jina, sijakanyaga kanisani, sasa napata miaka 60. Na bahati mbaya wale ndugu zangu waliokufa nao wameombewa tena. Kwa mnaponiambia nisiende kuchukua mafuta ya mawese kwa Mwamposa na mitoto kwa Mwamposa, pigia simu Mwamposa sasa hivi, mwambie niko na mganga huko. Haleluya, haleluya. Anasema sikuwa napokea, nimekuja nipe sala ya toba sasa kutoka moyoni, maana nalipata mashaka. Ndugu zangu waliofariki nao wameombewa. Wa kwanza ameombewa na amekufa, wa pili ameombewa amekufa. Mnaponiambia niombewe, maana yake mimi nife. Nikamwambia aishivyo Mungu, kwa kuwa umeweka bayana, hautakufa. Wakati naomba katika kutamka yale maneno, kumbe kuna neno moja Roho Mtakatifu amenisaidia. Nikasema, ee Mungu muumba mbingu na nchi, ewe virus wa homa ya ini, haya mara moja nyauka. Aliyeumba vyote anasema nyauka. Anasema yule Msukuma, niliposikia lile neno kwamba virus ni viumbe na kwamba kila kiumbe kinalazimika kisikie sauti ya aliye juu. Ndio maana maneno haya watumishi, akiingia Yerusalemu, nderemo na vifijo vimetamalaki, wakamwambia nyamazisha makutano, akamwambia shut up. Wakinyamaza hawa, haya mawe mnayoyaona mtashangaa. Haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya. Yataimba mawe, yatapiga kelele mawe. Ah, kuna mtu hajaelewa, kuna mtu hajaelewa. Piga Yesu makofi wewe. Haya, wakiwa kwenye mashua, Biblia inasema amejilaza mashuani, bahari ikachafuka. Maandiko yanasema hivyo wachungaji. Petro akamwendea akamwambia, je, Bwana, ni jambo jema ubona bibereye tukwere uraha tufariki dunia ukiwa hapa. Mwanaume amejilaza tu, ana testi zake. Angalia hivi vitoto, ghorofa liko sawa ama dishi limeyumba? Hebu mgeukie jirani yako, mkazie macho, mwambie ghorofa lako likoje, mwambie dishi lako limesoma au. Mwanaume akainuka, akaona bahari, mawimbi, upepo. Biblia yangu inasema Yesu akasimama Mama akaiambia, ewe bahari tulia, ewe upepo nyamaza. Maandiko, yule mwandishi kwa ufunuo wa Roho anafurahisha, anasema bahari pakawa shwari. Walipoingia mashuani wakasemezana, ni nani huyu ambaye hata kiambia bahari nyamaza inanyamaza? Ni nani huyu hata upepo akiuambia tulia unatulia? Ni nani huyu? Hebu mgeukie jirani yako mwambie Yesu unamjua. Mwambie acha maswali ya kijinga, Yesu ni mwamba. Basi msukuma wa watu akasema, nilisikia ulipotoka ile maneno, nikasikia kitu kimeingia kama cha baridi kikanitua kwenye utosi, nikasikia kinatembea kinaingia mpaka kwenye tumbo. Alivyoenda kwa daktari, daktari akamwangalia akasema, nini hiki kimekutokea? Mbona naona ini lako limerudi mazingira fulani mazuri, naomba uje wiki nyingine tena. Akaenda wiki ya pili, akasema mbona naona uko kama wiki ya tatu ndio huu fawaha popo. Piga Yesu makofi. Huyo ndiye Yesu nasema habari zake. Huyo ndiye Yesu nasema habari zake. Nagombi mianda, nagombi mianda. Ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kusaidia watu, isipokuwa hapo mianda. Hataki uchafu. Wakati Tito sijui nimesikia mke wake anajipiga kila sema udada huyu hapa anaigiza au ameshazama kweli. Piga makofi sana dada hii. Na hii ni ishara kwamba Tito na mke wake ghorofa zao ziko sawa. Unajua mtu mmoja alifundisha sema ukiwa kwenye anga fulani halafu unaisha hiyo maeneo unapa challenge sana, upakubali sana. Wakati maisha yako sasa yako hapo, ujue unapishana na gari la mshahara. Maana uko kwenye anga lile, itimizi mbingu madirisha yanakulenga ukiwa kwenye anga hilo hilo. Haiwezi mbingu ikaachilia Dar es Salaam wakati wewe uko hapo. Hata ukipokea Dar es Salaam lazima connection iwe imeanzia hapo. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Mama Tuma umeikubali? Piga Yesu makofi. Mama Tumaini la afande huyu. Mama simama ujinyoshe. Piga namna hii. Afande Yesu. Haleluya. Afande Yesu huyo tukiwa pamoja pale Beroya. Akaona Bwana Tito, mimi nimesomesha mtu. Nimelipa ada. Akasoma. Wazazi wameachana. Maana wanasema dhambi ni mbaya. Wazazi wakiachana ni hatari. Sasa kijana, wazazi wameachana. Akili zipo, science imebalance, lakini sasa wazazi wameachana. Nenda kumsomesha. Nikamwambia mimi nitasoma. Na nashukuru Mungu kulipa mke ambaye ana akili. Nikilala tu Bwana Tito, naona dada ananiamsha. Hivi na wewe unamwacha Filipo, huwezi kumsomesha? Nikamwambia mama, tuna maisha gani hapa? Haya maisha bado unakwenda chooni. Unajisaidia, umeshika na gunia. Unajifanya hamuelewi kwenu sio hivyo kwenu. Umeshasahau mara hii. Wewe umebarikiwa jana tu. Yaani unasutama kwa maana ya kuchuchumaa. Umeshikilia na gunia, unashikilia na upepo. Hali ni mbaya. Nyumba haina sakafu. Nyumba haina. Mama ananiambia lazima huyo kijana msomeshe. Namwambia nimewaalika watu wa kanisani kule, wamegoma. Anasema wagoma sigoma, wewe msomeshe. Nikamsomesha yule kijana. Na kwa uzuri kwa akili kwa iko vizuri. Vipaji maalum, form 5, form 6, chuo. Tukasonga mbele. Nikajitolea tena kujenga nyumba ya shemasi moja kule kanisani kwetu Beroya. Na mama tuko pale. Jenga nyumba. Kwani yeye wewe unajua? Tunasema mambo ambayo yako wazi. Kuna watu ndio kuhubiri hapa wanasema ni wezi na balamfya. Na balamfya watu hayo pakwibia binga. Unalima lima. Kuhubiri injili mahali pale ambapo wanakujua ni mzuri zaidi. Amina. Tukajenga nyumba. Afande Yesu ananifuata sema, hivi wewe ni kabila gani? Mimi nikamwambia mimi ni Muhaoji. Akasema, mbona Waha wengi wana mitima?
Mgeukie jirani yako, kama umemhakika ni muha, muulize mtima wako ukoje? Ni i. Tunakosa watu wengi wamwambia KG kwa sababu ya mtima wako nyongo. Upone katika jina la Yesu. Tunapoelekea kumaliza, niseme sukuma wa watu akapona, akamwita na mke wake Mroma Piwa, mwenyekiti wa kigango fulani, tukambatiza, mashetani yakamgaragaza, tukamwambia nizulimo toka, nikamwachilia, akarudi Sukumani akiwa na afya tele. Tukaona kitambi kinaanza kurudi. Nasema mchungaji, nakupenda uishi milele. Nataka kusema kitu gani sasa? Dhambi inazuia vitu vingi. Fuatilia maandiko, anasema binti, simama, umesamehewa dhambi. Yaani mtu ameparalyze. Yesu asemi wewe ugonjwa wa kuparalyze mwachie. Anaanza sema umesamehewa dhambi. Hapo anasema ewe ugonjwa mwachie. Unagundua kumbe dhambi, ule ugonjwa vilikuwa na ushirika, vilikuwa na mahusiano, maybe ilikuwa ni chanzo cha matatizo. Na jana tuliona anasema enenda zako usitende dhambi tena, kama utafanya mabaya yatakujia. Unagundua kumbe dhambi mule katikati ndiyo chanzo cha matatizo. Nataka jioni ya leo mtu asikubali kutoka hapa akiwa na dhambi. Dhambi ina uwezo wa kupofusha akili. Dhambi ina uwezo wa kuharibu mawazo. Dhambi ni mbaya. Tukiwa mahali fulani tumezika mtu kwa ukimwi, baba wa familia. Baada ya kutandua msiba, kama kesho yake nikaona binti wa kwanza wa yule baba aliyefariki kwa ukimwi amepita na kipedo cha hatari mbele yangu. Tunamzika baba yake kwa ukimwi, baba yake amekunjamana, tumemzika kwa ukimwi. Binti anajua, jamii inajua, lakini tumetandua msiba kama kesho yake tu binti naona anapita mbele yangu amevaa kinguo cha ajabu. Nikamwambia hey, hey, wewe au nimeangalia vibaya? Akasema ni mimi, ni mimi. Nikamwambia wewe hujui hatari ya mpira baba yako? Akasema kila mmoja ajibu neno, anasema inzi kufia kwenye kidonda. Unapata akili kwamba kumbe dhambi ni mbaya, ikiingia inaharibu. Nimalizie jambo hili. Nilikuwa nahubiri mahala, maiki naenda namna hii, masaa ya saa 6 nahubiri injili ile, nikashangaa watumishi wa Mungu, ghafla nikaona mwanamke mmoja amekuja anakimbia, mnene mweupe, amejaa, akafika naanguka kwenye magoti yangu, niko nahubiri, kumbe ile sauti kunaenda umbali, kumbe yuko bafuni anaoga. Nataka niwaambie, alikuja na nguo kanga tu, anakimbia, nilijisiwa na bagamu, nijisiwe na barabara, kumbe ni mtu. Anasema wakati unahubiri kuna mahala umegusa, nikasikia moyo kama unachanika. Halafu akanipeleka faraka, analia, akaniambia nifanyeje? Nikamwambia kwani kuna nini? Akaniambia wakati unahubiri nimesikia na hukumiwa. Kwa nini? Akasema nisikilize, nina watoto wanne, tumeishi miaka mingi, mume anajua watoto ni wa kwake, lakini watoto wote wanne hana wa kwake hata huyu. Machozi yanamtoka, machozi yanamtoka. Anasema nina abiria wanne, watoto wanne, ila watoto wanne hakuna hata mmoja wa huyo baba. Analia machozi. Sasa mchungaji, nitafanyaje? Nataka ndoa iwe salama. Dhambi ni mbaya, na kwa sababu hakuna siri duniani, yule baba yani ghafla akatamua, sijui alitamua kwa namna ipi, sijui, Ambia watoto nimewatreat vizuri, nimewatrain vizuri, yaani ni adabu zote. Baba shikamoo, jamaa natoa ada na mwanamke mfariji. Yaani watoto hawa jamani, yaani pua ni kama wewe mwenyewe. Anaongeza damu nyingine tena ya uongo. Yaani jamani, baba yenu anawapenda wakati sio baba yao, ni baba mlezi. Dhambi ni mbaya, ile ndoa mpaka leo haipo tena. Simama mahali ulipo, nataka tuombe pamoja. Maandiko ya Biblia yangu yanasema hivi: hamjafanya vita mkishindana na dhambi, kiwango cha damu kumwagika. Yaani Biblia, yaani Mungu anavyotutazama anatamani kwenye kushindana na dhambi tuwe tayari hata kama ni jicho litoke, ili dhambi tu isikuguse. Ndio maana maneno haya, hamjafanya vita mkishindana na dhambi, hata kumwaga damu kwa ajili ya kushindana na dhambi. Sogea sasa. Mimi napita hapa mara moja. Yuko wapi mimi? Weka siri yako pale. Kuna wimbo wanasema niliposikia mkutano, mhubiri mmoja, weka pale. Halafu makutano wao wanasogea. Nasikia wazo langu la ndani kumshauri mtu leo asirudi akiwa mwenye dhambi. Wakati unasogea niwe naelezea hivi, bado mmekaa jamani, nimesema tusogee. Tusogee tuombe leo. Dhambi isitutawale. Na hii maombi haya yanamhusu mtu yoyote. Kwa nini? Maisha ya kiroho ni ya kupigana kila siku. Tumeona wachungaji wanaanguka, lakini sio yeye. Ila sisi ni wajibu wetu wa kuomba ili tubakie very strong. Amina. Sogea makutano, sogea makutano, sogea makutano wote. Niombe watu wote walio huko kwa mama Mary na watu wengine banyina ngowe na bandi bandi. Kaka Gabriel Bichaku, chukua kafani yako blaza, sogea. Baba Eliki, hey, sogeeni hapa humu tuombe pamoja. Kaka Gabriel Michaku, Sigawa and the other things. Hallelujah, kama Musa. Piga Yesu makofi mengi. Naiona roho ya Bwana katikati yetu ipo. Sema amina. Naiona roho ya Bwana katikati yetu ipo. Na hii ndio sheria. Watu wawili, watu watatu wakusanyikapo wakiwa na mlengo wa kunitaka, nitatokea. Haleluya. Amen, amen. Sasa mchana sogea tu watu wako ng'ambo. Unajua mniheshimu mimi na nikamuuliza uko wapi? Akasema niko huku. Wapi? Akasema MP, kwa maana ya Mpanda. Una huduma? Akasema hapana. Kuna msiba wa ghafla. Nina mdogo wangu anayenifuata. Nimeongea naye Ijumaa. Ananiambia kaka, Mchungaji George, niagizie nauli nije nikutembelee next week. Akasema, nikamwambia hakuna shida, nakuagizia nauli hiyo. Akasema Ijumaa wiki iliyopita. Akasema kwa Jumamosi sikuwasiliana naye tena. Jumapili wakaingia wakasemezana familia, wakasema fulani hatujamuona tena. Jumamosi haikufika hapa nyumbani, na kwa kuwa ni bachelor atakuwa jana alikuwa huko huko alikoshinda, na usiku nako atakuwa pia hakuona vyema aje yale hapa. Kwa hiyo tukamwone. Hiyo ni saa 6 mchana wa Jumapili. Anasema walipoenda wanafungua mlango, jamaa amenyoka, ameanza kutoa na harufu. Yaani ameongea naye Ijumaa, anasema kaka nitumie nauli. Anasema wiki ijayo nakutumia uje utuone. Jumamosi iliyopita, Jumapili mchungaji anasema nikaona simu saa 6, wanasema mchungaji, mdogo wako amefariki dunia.
Yupi? Anasema huyo huyo unayemjua wewe. Swali la kwanza nimemuuliza mchungaji, huyo mdogo wako alikuwa ameokoka? Yaani sisi ndio jambo la kwanza. Kuna siku nilikuwa nataka kufariki dunia, usiku mmoja wapo saa 8. Nitakueleza kesho magonjwa niliyokuwa nayo. Usione tunasema sema hivi, tumeona mahala ametutoa wewe. Tumeona yeye ni mbali na majibu ya madaktari. Yeye akisema uishi bila figo zote unaishi. Yeye akisema uishi bila moyo unaishi. Yeye akisema uzae hata kama kizazi wamekitoa unazaa. Nitakwambia hapo kesho. Mwanamke mmoja aliyeingia hapo mkiwa injinia, washirika hapo anajua, nikiwa nahubiri Bwana akaniambia mwanamke huyo ni mwanamke aliyejawa na machozi, nitakutumia wewe umfungue hayo machozi yafute. Nakwambia hicho kitu kesho. Kwa nini kesho nataka kuombea wagonjwa? Na siwezi kuombea wagonjwa, inabidi kuambie mamlaka na uweza wa uungu jinsi ulivyo, ili upate imani. Maandiko yanasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Utasikia kesho. Usio tunasema sema, tumemhakikisha. Presha ya kwanza, ameokoka. Mchungaji anajibu kwa huzuni, maana sisi wachungaji tunajua matokeo ya mtu ambaye amefia dhambini. Mchungaji alikuwa tuongea, sauti inatoka. Nilipomuuliza ameokoka, sauti yake ikapwaya, akasema alikuwa hajaokoka. Ndio maana nikiwa nazika kitoto mimi huwa namhurumia tu mama na baba na taifa, lakini kitoto chenyewe sikihurumii. Najua Bwana amekitoa kwenye mikono ya hatari, lakini mtu anapofia katika dhambi, ndio maana tunaona anashindana. Unaona ameng'ang'ania kitanda, jasho zinamtoka, anapiga mateke. Kwa nini unapotaka kufariki dunia, macho yako haya yanazibwa, unapewa macho uchi, macho ya rohoni. Ndipo unaona mashetani yanakujia, yanasema njoo, njoo, njoo. Ndio unapiga mateke, unasema siwataki nyie, wataki. Imba mwanangu, tusikilize wimbo huu, tutakuwa tunaimba kwa utulivu, baadaye tutakuwa na jambo la kufanya. Njoo mwanangu, sogea mbele, sogea mbele. Pora bashika.
Sina sababu ya kuogopa, aliye ndani yangu ni mkuu. Sina sababu ya kuogopa, aliye ndani yangu ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu, ni
Hey! Ah!
Makofi na vigelegele. Nataka tuombe kwa dakika chache. Naomba utulivu tu makutano. Nataka tuombe kwa dakika chache hapa. Nataka tuombe kwa dakika chache. Jana kuna andiko moja tulilisoma likawa zito. Anasema Mungu hawezi kushindana na mwanadamu. Kwa nini hawezi kushindana na mwanadamu? Mungu ndiyo muumbaji. Na siku moja ameuliza swali Israeli, anasema hivi, mfinyanzi akifinyanga chungu akafinyanga mtungi, unaweza ukamtoa kasoro kwamba umenifinyanga vibaya? Je, akichukua nyundo avunje hicho kilichofinyangwa kitakataa? Majibu ni mepesi, hakiwezi kukataa. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna anayeweza akashindana na Mungu akamshinda. Yaani nikwambie tu mwanangu ulioko hapa ni kwamba sisi tuko mfano wa kuku ambao wamefugwa. Hivi tukiondoka sasa hivi, tukiondoka hapa Bwana Mgaya hapa, sawa mwalimu, kama kuna kuku umemwacha kule nyumbani, ukifika kama utasikia ladha, kama utasikia msukumo wa kupata supu jioni hii hii, ukifika utamwambia yule binti yako pamoja na mke wako, pengine wewe utaingilia kati, mtakimbiza yule jogoo mkamtia nguvuni, and then mtachukua kisu mtachinja yule kuku, hata kama atajitetea, lakini atalazimika kuchinjwa. Ndivyo ambavyo tuko mbele za Mungu, hatuna ujanja wowote. Uhai wetu uko mikononi mwake. Akisema tuishi tutaishi, akisema tufe tutakufa. Niliona wale madaktari zaidi ya wangapi, picha walipiga karibu 20, wanasema huwezi kuishi, lakini huu ni mwaka wangu wa 12, kwa nini bado naishi? Hawa watu walisema moyo wako umepanuka kiwango ambacho huwezi ukaishi. Veni zako mishipa kwenye mwili wako, moyo wako unaposukuma damu, moyo wako ukisukuma damu, damu hazina mahali pa kupita. Nikivua nguo yangu hapa naona hapa ni kama nimechanjwa chale. Kwa nini moyo kunavuta, napiga kelele, mama nang'ang'ania mabega, nikiachia damu mpaka zinadondoka. Yaani mikono ninang'ang'ania mikono miwili, nikiachia mpaka damu zinadondoka. Unasema hii ni kwa sababu madaktari wale, ni kwa sababu moyo wako sasa, hizi veini kwenye mwili wako, moyo unaposukuma damu zisupply kwenye mwili kama binadamu wengine, moyo wako zile veini zako ni zimebana, damu haiwezi kupita, kwa hiyo huwezi ukaishi. Lakini mbona leo ni mwaka wa 12 ninaishi, madaktari walisema haiwezekani, lakini leo niko naishi. Ninaomba umpokee huyu mama. Biblia inasema hata ukifa, anasema bado utaonekana unaishi. Naomba watu ambao pengine jana walikuwa na mawazo ya kutubu wakaahirisha, nikupe nafasi hii, maana hatujui baada ya hapa nini kinakupata, hatujui kesho nini kinakupata. Funika macho yako, inamisha. Funika macho yako, kila mmoja tafakari. Nataka mpe Yesu maisha, ndiye aliyenituma. Mkutano huu sikuuandaa tu, hatukuandaa tu kwa bahati nasibu. Usiku wa manane Bwana akanisemesha zaidi ya siku tatu kwamba hubiri, hubiria umma wa watu wangu Kasulu, na nimeamua kuhubiri, nimeamua kuhubiri. Na mchana nikawa namwambia, Bwana, kama hautaokoa, kama watakataa, nifanye nini? Maana umenitumia, umenisemesha kwa nguvu usiku, sikulala zile matatu, unaniambia tuhubiri. Ndugu zangu mlioko hapa, hatukuwa na mpango wa mkutano kwa mwaka huu hapa kwenye kambi ya jeshi, lakini Bwana kaniambia zaidi ya mara tatu usiku wa manane, hubiri watu wangu, hubiri jamii yangu, ili atakayenikataa au amenikataa, ili nimkatae one day yes. Nimesema funika macho yako sasa, inua mkono yule ambaye anataka kumpa Yesu maisha. Naiona mikono mingi inainua mikono. Nyie ni watu wema sana. Inua mkono na wewe ambaye bado unasikia mioyo ikivutana kama mwimbaji alivyosema, na alipopita katika makutano huo roho mbili zikawa zinashindana. Naomba nikwambie, jana ulikosa, ila leo bado Yesu yuko hapa ili akusaidie. Inua mikono yako vizuri, inua tu bila shaka. Kumpata Yesu sio ushamba. Ingekuwa ushamba kila kitu msingekuwepo hapa. Ingekuwa ni ushamba, nyundo ya Yesu uko hapa. Kesi zako polisi zilikuwa ni nyingi. Sogea tu rafiki yangu. Inua mikono, nasubiri watu wasogeze watu. Hivi kambi ya jeshi mko wapi? Sogezeni watu ya mikono. Mimi ndo nawangoja. Mama yake na huyu ndugu amekuja kutoa sadaka kwenye madhabahu ya kambi ya jeshi.
Zaidi ya mara tatu ananiuliza wakati wa kanisa la Mapanzi, anasema kwani kuna nini kwenye hilo kanisa? Hii njema kesi polisi hazikuwa na idadi. Akisema na kugeuza kuwa bucha, kwa maana kwamba na kuchanachana mapanga na visu. Lakini leo kama vile unafanya kazi TRA, hebu fanya hili unalofanyaje? Piga makofi, kapumzike pale, endelea ulinzi. Hapa nasema mama, sio tu pombe na bangi, angalia maflat screen ndani. Angalia. Kwa hiyo Yesu kumpata ni raha, wala sio ushamba. Mtu akimkataa Yesu anakumbana na mkosi. Tena wameokoka watu wapatao 31. Lakini leo Bwana anakutaka wewe, ni zamu yako. Na kwa habari ya injili yangu, hata kama umevaa sare lakini hujaokoka, wewe pita mbele. Injili yangu huwa haina maposi. Haina maposi. Nasubiri mtu wa mwisho. Wale wengine tusogee nyuma sasa, ili tuwape nafasi. Hao ni watu muhimu sana. Glory to God. Sijawaambia muondoke. Simameni tu hapo hapo. Wewe mtu wa Galilaya wewe. Mimi na macho je? Haya. Tushia. Njoo rafiki yangu aongoze sala toba. Mpe maiki mtumishi. Kaa tu kwenye uwepo wa Bwana. Mtumishi wa Mungu huyu awapatanishe na Yesu.
Yes. Amen.
Tuna raha ambayo tuko ndani ya Yesu.
Funika macho, funika macho. Utazame msalaba wa Yesu.
Ndiyo Bwana.
Wana wa Israeli walipoumwa na nyoka za moto,
Ndiyo.
Bwana alimwambia Musa ya kwamba kila atakayeumwa na nyoka ya moto ainue macho yake juu, atazame nyoka ya shaba.
Ndiyo. Yes Lord. Yes Lord.
Habari njema zinazungumza habari za nyoka ya shaba, Yesu Kristo.
Yes Lord.
Ukiwa umeinua mikono yako juu, mtazame Yesu.
La masaka.
Hujaja mbele ya mchungaji, umekuja mbele za Yesu.
Ni kweli Bwana.
Yesu ataingia moyoni mwako, atabadilisha maisha yako.
Ni kweli Bwana.
Funika macho yako, sema asante Yesu.
Kweli Bwana.
Wewe uliinua mkono, sema kwa nguvu, sema asante Yesu.
Semeni kwa nguvu, semeni kwa nguvu.
Asante Yesu.
Jioni ya leo nimeisikia Injili,
Jioni ya leo nimeisikia Injili,
imeingia moyoni mwangu, imeyagusa maisha yangu, nami nimeamua
imeingia moyoni mwangu, imegusa maisha yangu.
Nami nimeamua
bila kulazimishwa na mtu, nimefanya maamuzi mwenyewe.
bila kulazimishwa na nimefanya maamuzi mwenyewe
Leo naja mbele zako e Bwana, naomba unisamehe.
Leo naja mbele zako, naomba unisamehe
Damu yako Yesu
Ndiyo Bwana.
yako.
initakase.
initakase.
Leo
Leo
Ndiyo Bwana.
nimekuwa kiumbe kipya.
Ndiyo Bwana.
nimekuwa kiumbe kipya.
Biblia inasema imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu
Biblia inasema imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu
Ndiyo Bwana.
amekuwa kiumbe kipya.
Ndiyo Bwana.
Nami leo nimekuwa kiumbe kipya.
Ndiyo.
Ya kale yamepita, sasa yote yamekuwa mapya.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Sema hivi, jina langu lifutwe, lifutwe, lifutwe kwenye kitabu cha hukumu, liandikwe kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu.
Jina langu lisukwe, lisutwe, lisukwe.
Endelea kufunika macho yako sasa.
Tunaomba mkutano utulie kidogo. Karibu kwa maombi. Fanya maombi tu mchungaji pamoja na mtumishi.
Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiwe Mungu uliye hai,
Yesu, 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 Yesu.
Mkutano tulie.
Ulikubali mateso kwa ajili ya wanadamu.
uliyesema watu hawa, neno lako limepenya
Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie asipotee.
kama miale ya moto, wana wa vita nayo mikono na kuokoa. Tunawanyanyua katika ulimwengu wa roho, ninawaleta mbele za kiti chako cha enzi.
Ina maana wapo watu watakaopotea, watu wanaolikataa jina la Yesu
Mwokozi ukaponye mioyo yao,
Ndiyo Bwana.
watapotea, lakini
Ndiyo Bwana.
ponya maisha yao,
hawa Wamekubali kuliamini jina lako Yesu.
Kwa mamlaka takatifu ya jina la Yesu tunaziharibu
Ndiyo Bwana.
Ya. Roho Mtakatifu
mamlaka za giza
Ndiyo Bwana.
ingia ndani yao. Roho Mtakatifu
zikateketee.
Ndiyo Bwana.
Roho ya uzima
ingia ndani yao kwa
Ndiyo Bwana.
Bwana, wanyang'anye kila aina ya udhaifu, ukawape uzima.
jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Majina yao sasa yamefutwa kwenye kitabu cha hukumu.
Kila pando asilolipanda Mwokozi Yesu ndani ya watu hawa tunaling'oa kwa jina la Yesu.
Majina yao sasa yameandikwa katika kitabu cha uzima.
Hila za mapepo, kila aina ya mateso, kila aina ya
Mbinguni kuna furaha ajili ya watu hawa,
Ndiyo Bwana.
nguvu za giza
malaika wanashangilia
Ndiyo Bwana.
kate nje kwa jina la Yesu.
kwa sababu ya watu hawa, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya ulevi, roho ya ulevi toka, achia, achia.
Operesheni ya Roho Mtakatifu ikatembee ndani ya mioyo ya watu hawa,
Amen.
Roho ya ukahaba,
watu
Amen.
roho ya ukahaba,
wakafunguliwe.
Amen.
roho ya ukahaba toka ndani ya dada huyu kwa
Asante Yesu,
Amen.
jina la Yesu.
asante Yesu,
Watu hao
Amen.
asante Yesu,
Amen.
wamefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
asante Yesu.
Amen.
Mbinguni wana furaha na
Amen.
Yes, Lord.
sisi tunashangilia kwa ajili yao katika jina la Yesu Mfalme.
Amen. Basi vizuri, naomba njia hapo
Yeah.
Jesus.
mwafate hao wamevaa nguo nyeupe mpaka kanisani, nitakuja kuwafanyia maombi maalum pia.
Ongozana nao waliovaa nguo nyeupe.
Piteni tu hapo, nitakuja kuongea na nyie.
Amen. Wewe wote mlioombewa mna maneno ya kuambiwa na mtumishi wa Mungu.
Shandaba.
Ana machache ya kusema na ninyi, ingieni mle ndani kanisani. Kuna machache ya kusema na wewe kwa ajili ya msaada wa mambo mengine ya kiroho zaidi.
Wapigieni makofi wanao.
Amen.
Wapigieni makofi wana wa mfalme hao.
Piteni tu hapa, fuatana na hao watu wengine.
Wapigie makofi.
Nendeni ndani ya kanisa pale, mtumishi wa Mungu anakuja kusema na ninyi.
Sasa makutano wengine, inua mkono tu tukubariki. Hivi muda unatosha, mwimbaji anaweza kaimba tena kidogo tu. Mikono yako iliyo salama.
Ndio Bwana.
Ninaomba upite kwenye mioyo ya watu hao. Biblia inasema, na tukisema Biblia tumesema wewe mwenyewe. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo wewe ni Mungu peke yako. Baba, pita kwenye mioyo hiyo ya watoto wako hao. Tumeinua mikono ishara ya kusalenda. Mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri wa kusema mbele zako. Naomba makutano hao walinde, wape neema siku ya kesho kurejea katika viwanja hivi, wape neema ya kwenda kuhubiri, wape neema ya kwenda kutangaza, wape neema ya afya, ili siku ya kesho tena waje wasikie habari za kuponya kwako. Utakuwepo ukiponya na kuokoa katika jina la Yesu Mwokozi. Amen.
Amen.
Sasa kesho nikiwa sijawaachilia wanaoendelea kwa ajili ya kuleta waimbaji, ni kwamba kesho tutakuwa na maombezi maalum kwa ajili ya wagonjwa.